Ni furaha na shukrani kwa wananchi zaidi ya 1000 katika jimbo la Chumbuni, na furaha hiyo ni baada ya kupokea sadaka kutoka kwa mbunge wa jimbo hilo. Akizungumzia utoaji wa sadaka hiyo, mbunge wa Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema kwa mwaka huu wamefanya utofauti kidogo na ilivyozoeleka, ambapo katika ugawaji wa sadaka hiyo amewagusa watu wenye mazingira magumu, watoto yatima, mabalozi na pia viongozi wa jimbo hilo, kama hapa anavyotolea ufafanuzi.
Mara hii nimeifanya kwa upeo mpana zaidi. Mara nyingi huwa tunafanya kwa watu labda 700, 800, lakini mara hii nawagusa watu wote wa jimbo hili la Chumbuni. Kila mtu atakuwa ameguswa kwa njia moja au nyingine. Na hii zoezi tumeanza jana. Jana tulikutana na watu wenye mazingira magumu ambao kila maeneo tulikusanya watu 10 ambao wale wenye mazingira magumu. Kwa hivyo tulikuwa na watu 80 jana tumewakuta. Leo hii tulikuwa tumeanza na viongozi wa chama. Viongozi wa chama tumekusanya ni mabalozi, lakini wale wa mashina tu, kwa sababu viongozi wengine tutakutana nao mbele, lakini wale mabalozi walikuwa ni 120, 120, au tushamalizana nao. Sasa hivi kinachofuata tunakutana na wale watu wazima na wenye mazingira magumu zaidi. Kwa hivyo wale ambao tunakutana nao sasa hivi leo tutawagusa watu 150. Kwa sababu kila shehia tutawapa watu 25 kama mlivyoona hivi. Kwa hivyo leo tutagusa watu 150. Kwa hivyo tukitoka hapa kuna siku ya after 2 to 3 days, siku mbili au tatu, tutawagusa tena watu 540 watoto yatima. Lakini baada ya hapo tunawagusa sasa viongozi wote wa jimbo kwa ujumla wao ambao wanakuwa ni 336. Ukikalculate watu wote hao ni zaidi ya 1180. Kwa hivyo watu hao ni wao watu 1180, lakini hao wanakaa kwenye nyumba zao, manake watakachokipata kikipikwa kinakuwa distribution. That's why tumesema tunataka kila mwananchi wa jimbo la Chumbuni tutakuwa tumemgusa hata kwa moja ya tende.
Aidha, amesema hiyo ni kawaida yake kila mwaka ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anachojaliwa na Mwenyezi Mungu amekuwa akigawana na wenzake ambao ni wananchi wa jimbo lake, ikiwa ni moja ya kuendeleza ushirikiano na wananchi wake.
Zidi kuonesha tuko na umoja kiasi gani ndani ya jimbo letu la Chumbuni. Haijalishi tumekuja kufanya nini, lakini mimi ninachokiona ni umoja wetu ndio ambao umeweza kutukusanya. Laiti ingelikuwa hata kama kuna dhahabu, kama hatuko wamoja, hatupendani, tusingekuwa na wingi kiasi hichi. Lakini wingi wa kiasi hichi ni kuja kuitikia wito, lakini na kuonesha tuna umoja kiasi gani ndani ya jimbo letu la Chumbuni.
Baada ya kugaiwa sadaka hizo, tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi ambapo walikuwa na haya ya kusema.
Kusema kweli nalizungumza kwanza vizuri, alafu aelekee na mwenendo huu huu kutujali wajumbe wake, kuwajali wananchi. Tukiwa na matatizo madogo madogo, kusema kweli anatusaidia, anajitahidi kadiri ya uwezo wake alivyomjalia Mwenyezi Mungu.
Hili mpaka sasa hivi nashukuru sana kwa kutujia huku kutuletea sadaka, kwa sababu hii ni Ramadhani, kwa vile tumefurahi sana.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi hao walitumia nafasi hiyo kutoa wito kwa viongozi wengine.
Wafanye mtindo kama huu, kwa sababu huu unawainua wananchi ili kuwaweza kupata na wao nguvu, wananchi wasibweteke.
Ninawaambia wa viongozi ambao wasiojielewa wafuate nyaya za Mjadi. Sisi anatujali ya Mjadi, anatuona kama ni wenzie wa karibu. Ajali huyu maskini au huyu tajiri, anaona wote ni wamoja tu.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.